Na nimeshamaliza kuandika kitabu cha sakata hili. Na Mungu akijalia tutazindua kabla ya Oktoba ili kuendelea kuelimisha umma kuhusu masuala ya rasilimali za nchi. So kuna zawadi inakuja.
Okay, kwa hiyo kitabu kitakuwa kimejikita kwenye nini zaidi?
Of course muktadha wake ni mikataba na rasilimali. Unajua tuna mikataba mingi sana nchi hii imepitisha gizani. Kumbuka Recho, huu mkataba wa IGA walisema wameboresha boresha. Ulimsikia Mheshimiwa Rais. Wameboresha gizani, hawajatoa public. Na ukishaboresha kuna process za kufanya ule mkataba uje kwa wananchi, uje bungeni, uje serikalini. Haukufanyika. Kwa hiyo it is a tense issue kwenye nchi, na tumeona kabla Mungu hajatupenda zaidi kwenye taifa letu, tuache document ambayo itaishi kwa maslahi mapana ya nchi.
Hongereni sana kwa hilo. Yote haya ambayo tunayaongelea na ambayo yanaendelea kutendeka na yaliyotendeka, unadhani tatizo liko wapi? Tatizo ni katiba au tatizo ni utawala ulio?
Tatizo ni katiba. Katiba ina tatizo, lakini tatizo pia ni katiba. Kinga za viongozi ni kubwa, zinafanya viongozi wawe juu ya sheria. Kwa hiyo tatizo mama kwenye nchi yetu ni katiba. Pamoja na kwamba kuna vipengele ambavyo viko vizuri kwenye katiba, lakini kwa sababu kuna watu wamepewa mamlaka makubwa wana abuse katiba. Kwa primary issue ni katiba, lakini pili, tatizo kubwa vile vile ni kansa ya kutotii sheria na katiba yetu. Tuna viongozi ambao kwa mfano kuna sheria ilifanyiwa nadhani mwaka 2020, sijui, I don't know specific, lakini ilitoa kinga kwa waziri mkuu, kwa spika kutoshtakiwa. Kwa hiyo wafanye makosa wasishtakiwe. Kwa kuna shida hiyo kwamba kuna watu wako above the law kwa sababu ya mfumo wa katiba. Hii katiba ina utawala wa kifalme. Kwa hiyo rais na wateule wake wanaweza kutekeleza jambo na ninyi mkiwa mnataka uwajibikaji ikashindikana kwa sababu aliyewateua ashtakiki. Kwa the main problem ni constitution na kansa ya kutotii katiba na sheria zetu.